Chino nilikuwa namkubali kitambo sana. Toka nasoma nilikuwa form 3.
Eh bwana, mambo vipi? Nipo na Wana Man Gang. Inakuwaje mzee?
Kama kawaida sana.
Unyama? Wanakuita nani?
TX Wana Man.
TX Wana Man.
Yeah.
Huku wanakuitaje mzee?
V-boy what's up?
V-boy what's up?
Yeah man.
Hivi tuambie mwanangu story ilivyokuwa, jinsi mlivyokutana na Chino mpaka sasa hivi. Ulikutanaje na Chino?
Chino. Bwana, Chino nakumbuka mara ya kwanza kukutana naye ilikuwa 2022. Tulikutanaga sehemu, mara ya kwanza nakutana naye ilikuwaga Sinza Waitini. Au Vatican pale, alikuwa amefungua duka la nguo. Ndo mara ya kwanza nakutana naye ule mshua. Nakumbuka ile siku nakutana naye walikuwa wanazindua lile duka, so walikuja watu mastaa mbalimbali wakina Estukizi wanaye, si unajua tena. Wakaja kufanya katafaulija kidogo. Kwa hiyo na mimi nikajisogeza pale kwa kuwa nilikuwa namkubali mshua. Kajisogeza pale, nilipofika nikakutana na madansa wake wakina Noma, wakina Zeusi, wakina MK Papi, wakina Drama Boy. So kipindi kile nilikuwa najuana na Drama Boy sana.
Yeah.
So nilipofika pale haikunilia ugumu. So tukawa tuna pale. Baadaye kwa sababu nilikuwa namkubali mshua, ikabidi nisikae tu bule bule. Nikawa nakumbuka nilianza kuelekeza magari jinsi watakavyopaki yani. Kwa ajili yani ya love kutoka moyoni, kwa sababu namkubali sana mshua. Lakini Mungu sasa sumani bana, wakati nafanya vile kumbe mshua si unajua alikuwa anapiga jicho, anaona kwamba dogo da kweli kafanya kutoka moyoni. Dakika ya mwisho kila kitu kilipoisha akaniita akaniambia, mdogo wangu vipi? Nikamwambia kama kaa. Akasema da, nilikuwa naona. Sana mimi ikawa kama surprise bana kuongea na mshua tena, nilikuwa na yani na uhitaji sana yani.
Yeah.
Nikasema da, hapa ngoja nitoe ya moyoni. Ndio nikaanza kumuelekeza, nikasema anko da, in short mimi na kipaji, naimba alafu nacheza. So natamani siku zijazo niwe kama wewe, yani natamani kuwa kama wewe. So support yako ni muhimu, nahitaji kuwa karibu na kundi lako. Akaniambia ya ni kweli, kwa sababu sasa hivi mziki ni biashara, so ni vizuri sana kama umejigundua mapema una kitu. So cha kufanya nitakuachia namba yako, namba yangu zeni tutawasiliana. Nikasema da, kwa kuwa nimepata namba ya mkubwa kabisa. Nikachukua namba yake, siku zikaenda, nikaanza kuchat naye WhatsApp, namtumia kazi, ananiwekea emoji za moto. Ya sasa 2025 ndo nikaja nikakutana na nanili na TX1 man, TX1 man.
Yeah.
Ukipenda muite Goti.
Good.
Ya, nikaja nikakutana naye bana, kwa sababu yeye alinitangulia kuingia pale. So nilipokutana naye nikawa ni mwanangu sana, so nikawa naingia pale tunaenda wote. Baadaye nikaja nikakutana na Mshua nikamuelekeza moja mbili tatu kuhusu kipindi cha nyuma.
Yeah.
So akanikumbuka, mambo yakaenda. Watoto wa mjini wanaita mchele, so unajua zile.
Ah, hapo hiyo ndo safari yako mpaka kukutana na Chino.
Mambo yakanyoka. Ya.
We TX, tuambie ulikutanaje na Chino Wanaman mpaka mkajuana mkaanza kufanya kazi mpaka sasa hivi mpo pamoja.
Mimi kwanza ilikuwa hivi, mi Chino nilikuwa namkubali kitambo sana. Toka nasoma nilikuwa form 3. Hasa kuna mwanangu mmoja kipindi nasoma alikuwa anaitwa Sinoni, Sino Slizi anatumia sasa hivi. Huyo mwanangu alikuwa ni dancer, anamkubali sana Chino, akawa anajiita Sino Kid. Huyu si anajiita Chino Kid.
Yeah.
Sasa mimi nikawa nasikia Sino Chino Kid, Chino Kid, Chino Kid ndo nani, nikaenda nikamsearch bwana. Nimemsearch hivi nikamkuta kipindi hicho bado ni alikuwa dancer. Alikuwa na followers kama 53,000 hivi ke Instagram. Nikasema "Ah, huyu jamaa ana talent kubwa sana." Nikawa namfuatilia, sasa kumfuatilia ile nini, mimi nikawa napenda. Moyo wangu yani unasema da, huyu jamaa anajua, natamani hata nishuti naye nini, si unajua zile. Nikimuona pale anashuti nini, da, moyo unapenda sana. Nikiangalia geng lake wapo pale kina Dogo Noma wanakichafua sana. Sasa ndo hivyo bwana, msanii Chino akaja yani tuseme akatoka kimziki.
Yeah.
Alipotoka kimziki akawa msanii tena sio dance. Sasa pale nikasema da, kwa kuwa nilikuwa namkubali toka nyuma, nikasema kwa nini nisiwe dancer wake huyu jamaa?
Yeah.
Nikasema ngoja niwe na force. Nikaanzaga kuforce. Sasa Pale na force kuna wanangu sasa walikuwa washanitangulia hapo mule ndani Wanamani. Miki Wanamani na Jeusi Wanamani walikuwa wanangu sana, tumefanya mambo mengi. Sasa wakawa wananipa moyo, "Wa mwanangu, wewe ukitaka uingie pale Wanamani, fanya hivi na hivi, shuti sana nyimbo za Chino nini." Sasa kweli nikiangalia wakitoa pale DC na JV Dogo Noma, napiga tizi na shuti napandisha na mtagi Chino. Sasa kina Kizipiano hao wakitoa nyimbo wakishuti DC nini hivyo. Sasa siku moja kama Mungu tu nikashuti zangu video, ilikuwa imetoka ile EP ya Sumu ile ya Chino Kid. Kama Mungu tu bwana, imetoka ile nyimbo ya Madiba na Yami, nikasema ngoja niishuti, nikachukua Storm alikuwa ametunga Blaza J Vigo, nikapitia na wanangu kama watatu hivi, tukaja tukashuti video kali sana kwa idea kali. Nikapandisha chupa, ilikuwa mida ya saa 3 hivi. Video imeenda, Chino katika pita pita zake akaiona bwana, akaiweka pale story. Ya, alivyoiweka story Instagram pale, mimi nikareply nikamtumia moto. Da, nilipomtumia moto pale nikamwambia shukrani sana anko. Anko akasemaje, da dogo na talent sana. Kwa hiyo welcome Wanamani, karibu Wanamani kwenye kundi langu. Ya, nikafurahi sana kusikia hivyo. Sasa yule pale si msanii, kumpata inakuwa ngumu sana. Nikawa nawaza hapa nitampataje, nikasema kwa kuwa wanangu hapa wawili, hiyo hamna shida, ndio huyo dogo Miki na Jeusi. Hiyo siku tumekutana zetu, nikawaelekeza wa bwana Chino hivi na hivi, wakasema sawa, akanipeleka kwa meneja yetu kijana tu anaitwa Sweda, meneja Sweda, meneja wa Chino. Wakanipeleka, nikakutana naye meneja yule meneja, vipi dogo yeye, akaniambia alikuwa ana safari ya Zanzibar na msanii, wameenda Zenji kule, akaniambia nikirudi Zenji tutalishughulikia. Kweli bwana, meneja akarudi akalishughulikia, akanipeleka kwa msanii, ndo kama hivyo mpaka leo nipo naye msanii, tunafanya kazi.
Ya, wanangu hapa wapo wakinisimulia story ilikuwaje, wakakutana na Chino na wakawa madansa wake. Mnawashauri nini vijana ambao wanataka kuwa madansa wa Chino?
Wazidi sana kuposti na kuamini katika muda.
Katika muda.
Ya, kila kitu kina muda wake. So muda ukifika kila kitu kinawezekana, kwa sababu kila kukicha kuna kazi, yani kuna kazi mpya zinakuja na kuna madansa wapya wanazaliwa. So ni moyo kuposti, upambanaji, muda ukifika naamini kila kitu kinawezekana. Hata nahisi wenyewe tunamuona Mshua alianza akiwa dansa, sasa hivi tunamuona alipo. So ni swala la muda tu.
Kitu unachokipenda kwa Chino ni kitu gani?
Mimi kitu nachokipenda kwa Chino, mi Chino napenda yani napenda yani maisha yake, yani jinsi alivyojiwekea maisha yake ya hivyo yani.
Ya maisha yake.
Maisha yani jinsi alivyo Mnyamwezi. Nakubali sana.
Ni kitu gani haukipendi kwa Chino Kid?
Hapo mimi sijawahi kuona baya kwa Chino ambalo linanifanya nisipende. Vyote mimi kwangu naona Chino kanyooka.
Wewe mwanangu, ni kitu gani haukipendi kutoka kwa Chino?
Akichelewesha kutoa ngoma
Ndio upendi.
Nakuwa sipendi hata kidogo, yani nakuwa nawashwa sana. Why Mshua anachelewesha? Kwa sababu unakuta magoma kibao tena makali yapo, alafu Mshua hatoi. Kwa hiyo hicho kinanikwaza sana, ndio kitu ambacho sipendi.
Chino Kid ana madansa wengi au vipi? Je, nataka nijue nyinyi ni ma official dancer wa Chino Kid au ni madansa tu ambao Chino akiwahitaji anawapigia simu mnaenda kufanya kazi?
Mi ni official dancer signed under Wanaman Gang.
Umesaini mkataba?
Yeah, signed under Wanaman Gang. Hata ukiangalia akaunti zangu pale nini? Yeah.
Wewe mwanangu pia?
Of course.
Wewe pia ni official.
Yeah.
Vijana bwana ni official kabisa kutoka Chino Wanaman. Neno moja kwa Chino Kid.
Mi namkubali sana Mshua, nampenda. Yaani namkubali sana, yani sana.
Neno moja kwa Chino Kid.
Azidishe love kama alionayo kwa sisi wadogo zake.
Okay, neno moja kwa Watanzania ambao wanawaangalia kila siku, wanapenda kazi zenu mnazozifanya, wanawafuatilia, mafollowers wenu, wape neno moja.
Si cha kuwashauri, cha kuambia hapo ni wazidi kutusapoti. Mziki ni biashara, tuzidi kusapotiana.
Ya, wazidi kutusapoti, mambo mengi mazuri yanakuja. Ya, tunawapenda sana mashabiki zetu.
Neno moja.
Kwa Watanzania wenzangu, mimi kitu ambacho nazidi kuambia ni kuisupport Wanaman Gang, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi, na sisi ni familia yao. Kama mnavyojua kauli yetu ni kwamba upendo kwanza. Upendo kwanza. Kwa hiyo sisi tunawapenda kama uncle wetu anavyowapenda, so appreciate sana.
Yo yo wanangu, nipo na vijana kutoka Wanaman Gang, tumepiga nao story mbili tatu hapa. Yo, fuatilia hii video YouTube, IQ ya mtaa.